Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika kipindi chako cha Worship from Inside kutoka kwangu Samy Altar. Na leo ni neema nyingine mpya ambayo tumepata kutoka kwa Mungu kuweza kuja kuzungumzia kwa habari ya mahusiano ya moyo na wimbo asubuhi unapoamka. Ipo siri kubwa ambayo imejificha kati ya wimbo na moyo asubuhi unapoamka. Lucifer kipindi bado yupo mbinguni alikuwa ni malaika wa sifa, malaika wa nuru, kama ambavyo jina lenyewe linaonyesha Lucifer maana yake nuru. Alikuwa akisimamia kwa habari ya mambo yote yanayohusiana na kusifu na kuabudu huko mbinguni mbele za kiti cha enzi cha Mungu Baba. Na baadaye alivyotupwa chini yeye na malaika zake, Lucifer anaelewa sana kwa habari ya mambo yanayohusiana na nyimbo. Inakuwa ikitokea mara nyingi sana, ama imewahi kutokea, unapoamka asubuhi unasikia kuna kitu kinaimba ndani ya moyo wako. Kuna wimbo unaimba ndani taratibu, moja kwa moja mdomo wako unapokea wimbo unaimba, sijajua ni wimbo gani. Kitu ambacho ulikuwa ukijua ni kwamba wimbo ambao unaamka nao asubuhi ama ile melody unaisikia asubuhi inaimba ndani, hiyo melody itakayoshinda na wewe siku nzima, utakayoshinda ukiitafakari. Hivyo ndivyo siri ambayo imejificha kwenye moyo na wimbo. Na mara nyingi kitu ambacho kinakuwa kiko saved kwenye moyo ni content ambayo unakuwa ukiisikiliza mara kwa mara, nyimbo ambazo unakuwa ukisikiliza mara kwa mara. Ndio maana tunasisitiziwa kusikiliza content za kiroho tu, maana moyo unapokea. Kazi ya moyo ni kupokea. Moyo hauna akili kuweza kujua nichukue kipi niache kipi. Ukilisha moyo vitu vilivyo sahihi, moyo utatoa vilivyo sahihi. Ukilisha moyo content ambazo sio za kiroho, ni za kimwili, nyimbo za Bongo Flava, za secular, moyo utatoa hiyo hiyo secular ambayo ulikuwa umeilisha. Maandiko yanasema kwamba kimtokacho mtu ndicho kilichojaza moyo wake. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao uko very sensitive na ni strategical, ulimwengu ambao uko umekaa makini sana, na shetani anapiga sana vita kwa habari ya nyimbo. Ndio maana wimbo ni kitu ambacho kinauteka moyo kwa urahisi sana, kwa sababu moyo unapokea vitu vingi sana. Moyo unapokea masononeko, moyo unapokea majonzi, moyo unapokea furaha, moyo unapokea amani, moyo unapokea vitu vingi sana. Lakini kwa habari ya moyo upokee nini, unategemea na wewe na ufahamu wako. Tafakari zako ndizo zinazokwenda kulisha moyo wako. Kwa hiyo asubuhi jifunze sana kuwa na content za kiroho ambazo zinakwenda kulisha moyo wako ili uweze kuitengeneza siku yako kuanzia asubuhi. Na siku yako inatengenezwa pale ambapo unakuwa ni mwepesi kusikiliza maneno ya Mungu ama nyimbo za kiroho, nyimbo za gospel ambazo ni habari njema iletayo wokovu. Unaposikiliza nyimbo za namna hiyo zinakwenda kulisha moyo wako. Moyo wako unapopokea nyimbo za namna hiyo ni rahisi kuanza kutoa ama kuanza kuachilia kupitia mawazo ama kupitia midomo yako. Unajikuta unaimba, mwisho wa siku unajua nashangaa naimba nini, kumbe unaimba gospel song, sababu ndio unakuwa ukisikiliza gospel song. Kwa hiyo ukisikiliza nyimbo ambazo ni secular utakuwa unatoa ni zile zile secular. Imani huja kwa kusikia, kusikia kutokanako na neno la Kristo. Kwa hiyo unaposikiza kitu ambacho kitokana na neno la Kristo kinajenga imani ndani yako na inakuwa ni kawaida ya maisha yako. Changamoto zingi zinatokea kwa muda wa siku nzima, siku zinaharibika, unashangaa umeshaniharibia siku yangu. Watu wengi wananiambia umeniharibia siku yangu, sababu amepokea taarifa ambayo sio sahihi kwenye moyo wako, na akawa akiimba na kuicheua mara kwa mara na kwenda kutengeneza kitu ambacho sio sahihi. Kitu ambacho nakisikiliza kinakwenda kutengeneza uhakika katika ulimwengu wa roho. Unapoimba vitu ambavyo sio sahihi, unapoimba kwamba nimeachwa, nimeachwa, unaona kama ni nyimbo za kawaida tu, melody unaimba, lakini hiyo melody inakwenda kutengeneza uhalisia katika ulimwengu wa roho. Unapoimba nyimbo kwamba kuzaliwa mwanaume tabu sana, watu wanakuwa wakiimba nyimbo ambazo kwa namna moja au nyingine ni melody, unaona inapiga moyo, muziki unaupiga, unasikia melody na sound vizuri, lakini kwa ujumla wake ni kitu ambacho kina siri kubwa ndani yake, sababu content sio ya kiroho. Kitu ambacho kinatofautisha ni aina ya uvuvio. Uvuvio, kuna uvuvio wa upande wa nuru na upande wa giza. Kwa hiyo huwezi kukaa katikati ya uvuvio wa nuru na giza, lazima tu utaswitch upande mmoja wa nuru ama wa giza. Kwa hiyo jifunze kuulisha moyo wako maneno ya Mungu ama content za kimungu, sababu ndizo ambazo zitakuwa zikitoka mara kwa mara kwenye moyo wako. Ukiona mtu ni mwepesi wa kutukana anapokwazwa na kutoa matusi kwenye mdomo wake, ni kwa sababu matusi ndio yaliyojaza moyo wake. Ukiona mtu ni mwepesi kusamehe ama kumtaja Kristo, Yesu Kristo anapojikwaa, maneno ya Kristo ndio ambayo yamejaza moyo wake. Ujifunze kuitengeneza siku yako nzima kuanzia asubuhi unapoamka. Unaposikia sauti ama melody ambayo sio sahihi kwenye moyo wako, unaamka nayo content ya wimbo, elewa ya kwamba inatakiwa ufight na upigane hiyo hali uweze kucancel hicho kitu. Ujifunze kuingiza content za kiroho. Unapoamka asubuhi unagundua kwamba ni wimbo wa gospel unapiga kwenye moyo wako, basi elewa kwamba huo ni ushindi namba moja ambao umeamka nao, unaweza ukaenda nao.
Jifunze kuitengeneza siku yako kuanzia asubuhi. Linda sana moyo wako, jifunze kuulisha moyo wako, kuupa moyo wako chakula ambacho kinakwenda kujenga moyo wako, sababu ndipo ambapo chemchemi za uzima zinapotokea. Maandiko yanasema ya kwamba roho ndiyo itiayo uzima na mwili haufai kitu. Yapo magonjwa mengi ambayo yanakuwa yakijitokeza. Tumeshasikia story nyingi kama daktari ameshindwa, ametibu HIV ama TB, magonjwa mengi sana, kisukari, wamefeli, na tunaelewa kwamba ni katika hali ya kibinadamu kwamba ni magonjwa yanajulikana kuwa sugu, lakini magonjwa hayo hayo tumeshapokea shuhuda nyingi sana makanisani kwetu kwamba niliombewa nikawekewa mkono na mchungaji nikawa nimepona. Kitu gani ambacho kinaweza kiendelea hapa? Hiyo ndiyo maana halisi ya roho ndiyo itiayo uzima na mwili haufai kitu, kwa sababu yale matibabu ya kitabibu ni ya katika ulimwengu wa mwili. Daktari anatibu, anachoma sindano, anakupa dawa, ana verify kupitia vipimo vya kimwili, sio vya kiroho. Lakini once unapowekewa mkono na kuombewa, uponyaji umetokea, hiyo ni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tuamini ya kwamba uponyaji wowote ama muujiza wowote unaanzia rohoni, ndipo ambapo unakwenda ku affect mwili. Mwili kazi yake ni kupokea tu kitu ambacho kimeanzia rohoni. Lakini pia ni muhimu kujua kwamba hata mauti pia inaanzia rohoni, ndipo ambapo inakwenda kuukuta mwili. Kwa lazima tujifunze kuitunza sana mioyo yetu, maana hapo ndipo panapotokea chemchemi za uzima. Tujifunze sana kukaa rohoni ili tuweze kujua siri nyingi na vita nyingi ambazo zinakuwa zikiendelea katika ulimwengu wa kiroho. Karibu sana katika kipindi kingine kijacho, na hii ni Worship from N'side from Samy Altar. Stay blessed.